Soni, mkazi wa Bengahasi. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia kwenye biashara yangu. Ninamshukuru Mungu ni baada ya wiki juzi, baada ya baba alivyomaliza kufundisha, tulianza kuomba. Ilikuwa ni ibada ya kujazwa Roho Mtakatifu na nguvu. Mwishoni mwishoni nilisema nichukue Biblia yangu ili niondoke kwenda nyumbani, maana mtu wa Mungu alisema tumefikia mwisho wa ibada. Lakini nilivyoikamata Biblia ile nikaifunua, kulikuwa na shilingi 1,000. Nikasikia ninaambiwa usirudi na hiyo hela nyumbani. Sasa nikaanza kujiuliza, hela yenyewe hii ndogo 1,000, usirudi na hiyo hela, ipeleke pale madhabahuni. Kweli siku 6 nilichukua ile 1,000 nikaileta hapa madhabahuni, lakini mtu wa Mungu akasema waliotoa waanze kupokea nguvu. Nilikuwa nimesimama pale, kweli niliona nguvu isiyo ya kawaida. Mtu wa Mungu aliendelea kunena maneno mengi kupitia yale maombi. Mimi sikujua kwamba ilikuwa na faida gani hiyo sadaka. Iliisha ile wiki ya Pasaka, lakini hiyo wiki ya Pasaka nikaona mtu amekuja kufanya biashara pale karibu na eneo langu. Lakini nikawa najiuliza kwamba nilivyofika nikamkuta yule dada anauza pale. Lakini mimi nilivyofika nikawa naona kama watu pembeni wananitazama sana. Nilivyoanza tu kuweka vile vitu wakawa wamemuita yule dada, sio alienda kumwambia maneno gani. Mimi nikafika pale huku ninaomba kimoyomoyo. Kana naweka vitu, wateja wakaanza kuja kama kawaida. Wateja walivyoanza kujaa sana, wakati wanamuita yule dada mara kwa mara, mimi sikujua. Baada ya hapo tukaendelea hivyo hivyo. Yule dada mimi ninavyouza, yeye akawa anauza kinyume, yani anaweka vitu vingi kweli. Yaani kama ni nyanya anapanga nyingi, yani ninayouza moja 100 mimi anauza yeye 200 nne. Lakini niliendelea kumuona Mungu, nikawa napata wateja tu wengi kuzidi hata yeye. Baadaye akawa wanaitana hivyo hivyo, nikifika tu wanaitana na mwingine yeye anauza pembeni. Nikasema watashindwa tu hawa kimoyo moyo. Basi nikaendelea hivyo. Baadaye Alhamisi nilivyotoka hapa ibadani, nifika yule dada nikamsalimia, hakunisalimia kabisa, amekasirika. Mimi nikifika tu wateja wanakuwa wengi, nikaanza kuuza, yaani anafyonza isipo kawaida. Mimi nikawa naendelea kuomba tu kimoyo moyo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunishindia kwa ile nguvu. Amina.
Amina. Na Yesu aendelee kwa.